Ushawahi kumkimbia mwanaume sex room kwa ajili ya maumbile na ni kwa nini? Oya, shawahi. Yaani ule mzigo kwa mkubwa. Mzigo kwa mkubwa sana. Hapo afu hiyo siku nikupo nimelewa mwanangu, yani nimelewa niko ndii. Yaani ile mtu una imagine kwamba hii kingine inaweza kafika hapa. Naingia gate unaona amevaa mtu taulo, unaona vipi, mbona kama mzigo kama vile yani. Kama sielewi. Hataki kutoa taulo na afu anang'ang'ania kwamba zima taa. Kwa nini zime taa? Mimi mambo ya kuzima taa sio vitu vyangu. Sizimi. Niko bado sijavua nguo lakini. Oya. Ile anasogea anataka pande kitandani sasa. Ndio sasa ndo mzigo unaonekana. Uzuri simu nilikuwa sijakaa nayo mbali, nilishikilia simu. Nilirani mwanangu. Kwa mzigo ni mkubwa. Wanawake tunapitia mengi. Nishawahi. Ili uwe superstar lazima udange kwanza. Hapana. Kwa nini udange? Na afu ndo ujulikane ndio uwe star. Mbona kuna vitu vingi sana mtu unaweza ukafanya na ukawa star. Kuna wengine wanaimba, wanakuwa mastar. Kwani wewe mbona Sambe wewe ni star? Unaona, sio lazima udange bwana. Inategemea na mtu na kazi yake ndio anafahamika kwamba fulani ana kazi fulani ndio maana star, ila sio kwamba eti mpaka mtu udange. No, no. Sio kweli. Rafiki yako yupi ambaye unamjua anayependa kujifananisha na mastaa? Rafiki yangu. Jackie. Huyo shoga yangu anaitwa Jackie. Anapenda kujifananisha na Kim Kardashian. Yaani yeye na Kim Kardashian umwambie kitu. Yaani akitaka kujiposti utashangaa hajaandika Kim Kardashian, ila sio Kardashian, muongo. Kwa nini wadada wengi wanafungua grocery? Inategemeana. Kwa mfano kama mimi hapa nilikuwa na mtaji mdogo, nilikuwa na hela ndogo, kwa na bia ni vitu ambavyo haihitaji hela nyingi sana kwa kuanzia. Kwa hiyo ndo maana. Alafu pia napenda sana kulewa. Kwa hiyo nikaona ndo humo humo. Je, ushawahi kufanya mapenzi threesome? Hapana. Kwa nini sasa nifanye threesome jamani? Mbona kwa kama dharau hivyo? Amna, siwezi, sijawahi. Mapenzi mkiwa wawili bana, threesome ya nini? Hainogi. Background ya elimu yako na ni wapi? Mi primary nimesoma Kambarage, shule moja hivi inaitwa Kambarage, Mbeya. Alafu baada ya hapo nikatoka nikahamia Iganzo Primary na sekondari nimesoma Iganzo Sekondari. Zote ziko Mbeya. Ushawahi kuogeshwa dawa na mganga ukiwa utupu? No. Sijawahi. Na siwezi. Kwa sababu nakumbuka kuna kipindi kuna huyo rafiki yangu alikuwa ameibiwa. Alivyoibiwa akawa ameenda kwa mganga. Alipofika kwa mganga, mganga akamwambia kwamba ili vitu vyako virudi, njoo uoge hii dawa ukiwa utupu. Akamuogesha hiyo dawa, aka sex naye, akafanya vitu ambavyo sio, alafu hivyo vitu vyenyewe hata havikurudi. So nikaja nikagundua kwamba hawa waongo hawa. Alafu pia mazingira mimi ambayo nimelelewa kwenye dini sana. Yaani sana. So hivyo vitu sio vitu vyangu kabisa. Je, ni sahihi kuongeza gesti kuliko huduma za kiafya na ni kwa nini? Ni sahihi. Kwa mfano nini?
Hizi huduma za kiafya zinaweza zikawa hata mbili sehemu moja na zikatosha watu wote, lakini gesti zikiwa eti mbili haziwezi kutosha watu wote, haiwezi. So ni sahihi na waendelee tu kuongeza. Je, ukitongozwa na mwanaume alafu akakuuliza ulipwe shilingi ngapi kwa ajili ya tendo, wewe unalichukuliaje? Silichukulii vibaya kwa sababu saizi, yani kwa saizi ni utandawazi, unajua tupo kizamani sana. Zamani ilikuwa ile kwamba wanachukuliaje, mbona ananiuliza hivyo. Saizi ni kawaida, mtu unaweza mkaanza mkaulizana hivyo na baadaye mkakuta hadi mmeoana. Kwa ni la kawaida sana, halina uajabu sana, kwa sio mbaya. Ushawahi mtamani mwanaume ufanye naye mapenzi kwa mara moja tu? Yeah. Ushawahi. Ushawahi mtamani kijana wa watu na nilimpata na nikalala naye na nikamwacha kwa sababu sikuenjoy, kwa sababu kile kitu ambacho nilikuwa nimekitamani na kitu ambacho naenda kukikuta ni vitu very tofauti, so nikamwacha. Yeah, ushawahi. Je, ushawahi kudai hela baada ya tendo? Hii kudai hela nishawahi. Na niliwahi, ilikuwa ni kwa boyfriend wangu. Yeah. Kwa sababu kuna hela alikuwa ameniahidi. Kwa nikaona kama vipi mbona nataka aondoke afu hela hajanipa. Kwa hiyo nishaambiwa vipi mbona hela hujanipa hela. Nishawahi.